Mimi ni kushukuru sana Meshack, asante sana kwa kutupatia safari ya maisha yako, na hivi tunaenda kukamilisha. Basi kwa wewe ambaye unatamani kumuona Meshack, tayari yupo katika ukurasa wangu wa Instagram. Kama kawaida yetu, tunaposikiliza maisha ya ndugu zetu wanayoyapitia, basi huwa tunaomba ridhaa yao kuweka picha zao, na Meshack ameridhia. Na ukiingia sasa hivi katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika tu Kijumbe Brand, utanifollow hapo, na baada hapo utamuona Meshack ambaye umemsikiliza tangu sehemu ya kwanza mpaka leo hii sehemu ya 12. Baada ya kumuona Meshack hapo, utaweza kutoa maoni yako na mimi nitayasoma. Hii leo nitasoma maoni yako na kupokea simu yako, alafu kesho tutapata nafasi ya kuwa na Meshack hapa tukizungumza naye. Ndiyo, basi naomba uweze kumtazama Meshack na ukaandika chochote ambacho tutakisoma hapa tunapokamilisha na hata baadaye kupokea simu yako. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama Meshack baada ya kutueleza ukweli katika yale ambayo ameyagundua. Ndiyo, amegundua kwamba yeye si mtoto wa nyumba hiyo, lakini pia yeye ni anatafuta msaada mkubwa zaidi kumsaidia mama yake. Ameenda sawa sawa na imani yake, anasema yeye wao ni Wakristo. Kwa Meshack anasema alimtafuta mchungaji ambaye ataweza kuomba, na Meshack anasema huyu mchungaji ameniahidi kwamba mambo haya yataisha, mama atakuwa sawa, na hata wale kaka zangu ambao wao wanafahamu ukweli wote na wamekuwa wakitumika vizuri kwelikweli, yani katika mambo ambayo baba amekuwa akiyafanya, huyu mzee ambaye amefariki. Meshack anasema basi huyu mchungaji amesema yote yataisha. Meshack anasema basi siku zikasonga, sikuchoka wala sikukata tamaa, nilizidi kupambana, nilizidi kumwomba Mungu anisaidie. Wengi wanasema mambo haya Meshack yatapita, yataisha kabisa. Meshack anasema moyo wangu unauma kwa sababu kwa muda wote napiga hesabu tu kwa muda wote ambao tunaishi hapa nyumbani, kumbe mama alikuwa anatumikia vitu ambavyo sio. Kumbe mama alikuwa yuko na nyoka. Yani Meshack anasema nashindwa hata kuzungumza. Meshack anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mchungaji. Nikamwambia mchungaji, inawezekana vipi mtu kushiriki tendo la ndoa na nyoka? Nyoka inawezekanaje? Na nyoka analetaje pesa? Yani tunapata, yani utajiri unakuweje kwa sababu ya nyoka? Meshack anasema nilimuuliza pia mchungaji, nikamwambia sasa, na mbona huyu mzee ni mtu mwenye heshima zake, yani ni mtu ambaye mwenye wadhifa mkubwa, yani kwamba kwa nini asingeendelea kuishi maisha yake pasipo kuhusisha imani hizi za nguvu za giza na maisha yakaendelea. Meshack anasema mchungaji aliniambia kitu, akaniambia hata ukubwa alionao, hata ukubwa ambao alikuwa nao huyo mzee, wote chanzo kilitokana na nguvu hizo ambazo hizi nguvu zilikuwa zinampa kukubalika, yani zilikuwa zinampa mvuto na kukubalika zaidi, na ndio maana kila kitu alikuwa anafanya kinaenda. Ni hizo nguvu, ni hizo nguvu, lakini mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni mbaya. Ndio. Na kuhusu nyoka, Meshack anasema mchungaji akaniambia hata Biblia imesema, yani nyoka tayari ni shetani. Yani nyoka, ukisikia mtu anakwambia analala na nyoka ama yupo na nyoka, tayari hapo kuna nguvu za giza tayari moja kwa moja. Sio kitu chema hicho, sio kitu kizuri. Nyoka anatambaa, anawezaje kukunufaisha wewe? Lazima uamini kwamba nyoka huyu Ni nguvu za giza kabisa. Na pole sana, tunampa pole mama, lakini yataisha. Meshack anasema mchungaji akasema ni ngumu, ni ngumu mama kutoka pale kuja huku, lakini sisi na viongozi wengine tutaambatana, tutakuja nyumbani kufanya maombi nyumba hiyo hiyo. Meshack anasema pale pale. Mchungaji akasema ndiyo Meshack, hapo hapo tutaomba. Na kuhusu kaka zangu, baba mchungaji, inakuwaje? Tutaweza kufanya chochote nyumbani pasipo kuwaomba ruhusa kaka zangu? Maana wale ni kaka zangu, na kama nilivyokueleza ukweli, mimi sio mtoto wa huyo baba, na naamini wanagundua tayari nimeshajua ukweli. Maana mama alikuwa analia sana, takuwa alishawaeleza ukweli na kaka wanayafahamu. Nawezaje kupata mamlaka ya kuwaleta wageni katika nyumba ile? Meshack anasema mchungaji akaniambia hapana, kabla ya kutoka hapa tutaomba, na hatuendi kupeleka vita, hatubebi mabomu. Sisi tunaenda kupambana na yule adui, maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tutakwenda. Amini katika hilo Meshack. Meshack anasema moyo wangu ulikuwa na uoga kweli. Haya mambo nimekuwa nikiyasikia, pengine hata wewe unayasikia leo hii, lakini hivi vitu ni vigumu kutamkika na ni vigumu kuvitazama. Mimi Meshack nimevipitia na yamenikuta. Meshack anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mama, nikamwambia tunatarajia kuwa na wageni hapa nyumbani. Meshack anasema mama akaniambia ni wageni gani, nikamweleza ni watu tu, watu wema, watu wazuri, wanakuja kuzungumza na sisi mama na familia yote hii. Meshack anasema swali la kwanza mama akaniambia, kaka zako wanafahamu ugeni huo? Meshack anasema nikamwambia mama nitawajuza tu, wala hakuna shida, ingependeza hata wao wangekuwepo. Meshack anasema mama akacheka akasema wale waje huku waje huku Bukoba, kuna nini? Kuna wanafuata nini? Hapana Mesha, wako bize, wako bize. Meshack anasema basi wakati na majira alipofika, mimi niliwaleta wachungaji katika hii nyumba yetu, ndio niliwafikisha hapa. Meshack anasema yasikie haya leo hii na kueleza. Ndio. Meshack anasema baada ya kuleta hawa watu wa dini, yani viongozi wa kidini katika nyumba hii, Meshack anasema mama hakutaka kabisa. Mama akaniambia, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hukuniambia mapema kama kuna ugeni huu? Kwa nini hukunieleza chochote? Umesema ni watu wanakuja tu. Haya mambo Meshack hayatakiwi. Meshack anasema nikamwambia mama, hata wakati wa kipindi kile ulikuwa ukisema kwamba mnakwenda kanisani, unawakataa watu hao? Mbona mlikuwa mnatembea kwenye mwamvuli wa makanisa mkisema mnasali, na huyu binti umesema ametoka kanisani, alikuwa naimba kanisani, ni mcha Mungu. Hawa wageni wanaokuja hapa ambao ndio wachungaji wa ukweli, sio feki kama nyie ambao mlikuwa mmetoka huko, mpo katika mwamvuli huo. Unawakataa mama? Wamekuja kutusaidia. Mama, tutaishi katika mazingira haya mpaka lini? Mama, nataka nikusaidie. Meshack anasema tunazungumza haya wakati huo wageni wapo sebleni, yani tuko huku. Mama aliniita tunayaongea huku sasa. Meshack anasema nilimpa vipande vyake mamangu, nikamwambia mama, hata tazama vyako. Mama, umedhoofika sana, ni mtu wa kuumwa mara kwa mara. Mama, unataka kufia dhambini? Unataka kufia dhambini? Meshack anasema nikamwambia mama, twende tukamalize leo, utajulikana. Hapana, hatuwezi kuendelea kuishi katika Mambo haya mama. Meshack anasema kweli shughuli haikuwa ndogo, mambo yalikuwa ni makubwa hapa. Meshack anasema hawa wachungaji walianza kuomba na sisi, yaliangushwa maombi hapa. Meshack anasema vilipigwa vitu hapa. Oh, Meshack anasema yani hii nyumba utasema ni kliniki, na ni kwa sababu walikuja timu kubwa. Meshack anasema unakamata dada, unakamata mama, dada anapita chini ya uvungu. Meshack anasema alipigwa maombi, ghafla dada akajitupa chini. Meshack anasema yasikia anakueleza, dada akawa anatembea na tumbo, yani anatembea kama nyoka. Meshack anasema anatembea kama nyoka. Nikasema jamani. Meshack anasema hapa nikafungua macho kweli kabisa, yani watu wanaomba hapa. Sasa mimi sio mzoefu, lakini hao wachungaji wanaomba na wamekuja wengi, wengine wanatembea wanaomba huku wanatembea kwenye makorido, kwenye wapi. Meshack anasema humu ndani pamegeuka kama vile ngumi. Yani huyu dada, oh, nilikuwa nashangaa, yani anatembea kama nyoka, anatembea kwenye tiles, anapita chini chini. Meshack anasema mchungaji anakemea, anasema ni nyoka na yako majoka mengi humu ndani, leo yanachomwa moto. Mama yangu. Meshack anasema mchungaji akisema moto, basi huyu binti anabimbilika, yani anapinduka, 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 anaingia dining, anatoka. Wewe. Meshack anasema ni vitu ambavyo navitazama kwa macho yangu, ninashangaa, ninaogopa. Sikuwahi kuviona vitu hivi. Ni vitu gani hivi? Meshack anasema muda huo mama amefungwa mikono na kanga, yani mama ndo hafai kabisa. Meshack anasema lakini katika yote haya hayakuwa hivi hivi. Mama alikuwa anapiga kelele, mavitu yanaongea, mama anaongea vitu vikubwa ambavyo mimi nashangaa. Meshack anasema nakumbuka sentensi ambayo mama alikuwa anaitamka, anasema niachieni, niachieni mke wangu, huyu ni mwanamke wangu, tumefunga naye ndoa, ananipa mapenzi moto moto. Yani likitu linaongea kutoka kwenye kinywa cha mama. Meshack anasema sasa haya madudu yanaongea. Mchungaji anasema si mama, yani ni madudu, yani yanatoka. Sasa Meshack anasema anashangaa, yani huyu mchungaji anaongea nayo kama vile wapo kwenye interview, analioji sasa, umetoka wapi? Likitu lile linajibu. Meshack anasema linajibu, siwezi kutoka kwa sababu ninadai vitu vingi hapa. Nimewapa magari, nimewapa majumba, nimewapa vitu vingi, nimewapa heshima. Natokaje? Natokaje kwa huyu mwanamke? Natokaje? Ninampenda sana. Linacheka. Meshack anasema yani mimi badala ya kuomba ninashangaa. Sasa sijui hata niombeje. Ndio, nashangaa tu. Ninashangaa vitu vinavyotoka hapa. Meshack anasema sikuwahi kuyaona wala kuyasikia, lakini katika nyumba na boma ambalo mimi nimekulia katika ujana huu, haya mimi nimeyashuhudia. Meshack anasema
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
vitu vinalipuka hapa. Meshack anasema lakini muda ulizidi kusonga mbele, pengine kwa namna moja ama nyingine sitaweza kumaliza vyote ambavyo vilisikika hapa kutokana na muda wetu mdogo. Meshack anasema lakini mambo mengi yalitamkwa na yanatamkwa kwenye vinywa vya hawa watu ambao wanaombewa, akiwepo mama na huyu binti. Meshack anasema vitu vingi vilitoka. Ni kweli chumba kile mlango ulifunguliwa kwa nguvu, hawa watumishi wakaingia chumbani kule. Ni kweli manyoka, yani si nyoka, yani ni manyoka yapo chumbani kule. Meshack anasema ilikuwa ni kazi kubwa, yote haya yaliuliwa Na baada hapo Meshack anasema basi yalichomwa moto. Nakumbuka sana yalichomwa moto, lakini nyumba ilikuwa na makelele ya ajabu. Pengine yani makelele mengine nashindwa kuelewa, ni makelele haya tu ya mama na huyu binti, ama makelele mengine ni makelele ambayo yanatokea sehemu ambazo sizielewi, lakini ni vitu vya ajabu sana. Meshack anasema kweli yaliweza kuchoma moto ama nyoka, na baada ya hapo fahamu zikarudishwa, yani ya mama pamoja na huyu binti. Meshack anasema hawa watumishi wakasema hatumalizi, hatuwezi kusema ya maisha leo, hii itaendelea, lazima Mungu aendelee kuwepo hapa siku zote, lazima huduma hii iendelee. Nikamwambia ndio kabisa baba, naomba mtusaidie sana, mzee wangu tusaidie. Meshack anasema hawa watumishi wakasema hapa itatakiwa kuwekwa kambi, yani kwa maana kuna baadhi ya watumishi watakuwepo hapa kwa muda wa wiki nzima. Ndio, kwa muda wa wiki nzima, bado kwenye nyumba hii, kwenye misingi, nje na sehemu zote ambazo nyumba hii ipo, lazima ikombolewe. Ardhi lazima ikombolewe. Mambo mengi ambayo yalizungumzwa hapa, na mimi ni kwa wale ambao wapo katika mambo haya kiroho watakuwa wanaelewa. Meshack anasema ni kazi kubwa kabisa ambayo inatakiwa ifanyike hapa, lakini chanzo cha yote haya ni mlango ambao ulifunguliwa wazi wa baba huyu mzee ambaye alifariki. Ndio Meshack anasema ni kweli kuna watumishi ambao walibaki hapa, yani ambao walienda kujiandaa na watarudi, kwa maana watakuja kuweka kambi kwa wiki nzima. Meshack anasema lakini nilipopata nafasi ya kuzungumza na mama yangu, nilizungumza naye. Meshack anasema nikamwambia mama, utanisamee mama, nachotaka wewe uwe sawa kabisa na utakuwa sawa kabisa. Unajisikiaje mama? Unajisikiaje sasa hivi? Meshack anasema mama anasema najisikia kama kuna wepesi, najisikia kama kuna unafuu na upata. Meshack naumwa umwa, nilikuwa naumwa umwa kila sehemu, najisikia kuumwa umwa, lakini bado nasikia shingo ni nzito. Nikamwambia pole sana mama, yataisha haya mama, yataisha. Wewe endelea kuwa tayari tu kuwaamini wale ambao wako hapa wanatoa huduma. Usiogope kuhusu kaka watasemaje. Hata huko huko walipo nao hawa wachungaji wataendelea kuwaombea pia, kila kitu kitakuwa shwari. Meshack anasema nilihakikisha napambana kweli. Ndio watumishi hao waliweka kambi hapa. Aisha akasonga. Meshack anasema nilizungumza vitu vingi, nikamwambia pia kuna ofisi ambayo ipo inaendeshwa. Ni kweli. Meshack anasema hata yule dada ambaye nilishiriki naye, ambaye alikuwa ni kama mpenzi wangu, lakini hakuridhia mimi niwe mpenzi wake kwa sababu tu aliniambia kwamba amekutana na mzee ambaye alikuwa ni kama baba yangu, ilikuwa inafahamika hivyo. Meshack anasema yule binti, yule dada aliondoka, aliacha kazi. Meshack anasema watumishi wakaniambia lazima na wewe Meshack uanze na Mungu haya mambo ili uweze kuwa sawa, muwe wapya wote, lazima uhakikishe kwamba unatubu na mambo yote ambayo ulishiriki unaanza upya kabisa. Meshack anasema nikamwambia sawa, kama nitakapofanya yote haya mimi nitakuwa salama, nitakuwa sawa, kwa nini nipinge? Naombeni mnisaidie. Meshack anasema watu wao waliomba na mimi pia. Oh, vitu ambavyo vilikuwa kwangu vinatoka hata mimi sijielewi. Mambo ni mengi. Meshack anasema nafanya tu kupewa kuhadithiwa kwamba wakati naombewa mimi natamka vitu vya ajabu, ni kweli. Lakini katika yote Meshack anasema nilipambana sana sana kuhakikisha kabisa mama anakuwa sawa. Katika wiki ambayo watumishi wako hapa, Nakumbuka siku hii moja nilipigiwa simu na kaka, yani mmoja ya kaka zangu. Meshack anasema waligomba sana, akasema kwa nini tunafanya jitihada kuweka mambo sawa, nyie mnaharibu mambo, kwa nini? Meshack anasema nilipewa vitisho kweli, lakini uzuri ni kwamba bado hawa watumishi wapo katika wiki hii. Nikawaeleza ukweli changamoto, na nilipopokea simu Meshack anasema watumishi wakasema hapana, usiogope, usiogope, kwa sababu hata wao pia wanatakiwa msaada. Ni kiburi cha pesa tu, lakini wote wanatakiwa msaada na lazima watapiga goti kumrudia Mwenyezi Mungu, lazima, kwa sababu Mungu ni mmoja na Mungu ana nguvu na wote mna elimu. Wacha mkapambane, mtafute vya kwenu. Hivi ambavyo vilikuwa mnavitawala mnavimiliki si vya kwenu, na ndio maana mapepo ama mavitu yanapotoka yanalalamika, hayataki kuwaachia kwa sababu wana deni na nyie. Kuna vitu mmevimiliki, mmevishika, mmevishikilia ambavyo si vya kwenu, lazima virudi kwa watu hao ulipotoka. Kama mna elimu, tafuteni vya kwenu na Mungu atawapa kibali. Ndiyo Meshack anasema nayakumbuka maneno haya, lakini niseme kitu, Mungu alitusaidia kabisa katika yote. Nipo hapa kuzungumza mengi, pamoja na kwamba muda unakimbia kweli kweli. Muda unakimbia sana, lakini Meshack anatuambia mengi ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake, na yote Meshack anasema ni bora kumshukuru Mungu na kile kidogo ambacho Mungu amekupa kuliko vikubwa vyenye mateso, masharti na majuto ndani yake kabisa. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack katika safari ya maisha yake. Meshack anasema wale ambao mmeshapata nafasi ya kumuona Meshack, ninaomba basi nisome maoni yenu, lakini pia nipate kusoma message zenu kupitia pale ukurasa wangu wa Instagram. Unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Yes, andika tu Kijumbe Brand hapo chap chap, kama unayo simu yako ni follow hapo chap, alafu utaona picha ya Meshack iko hapo, na toa maoni yako, mimi niyapitie sasa hivi dakika tulizonazo, ili kesho nikija hapa niingie katika zoezi la simu na kumsikiliza muhusika wetu ambaye tumemsikiliza kwa muda mrefu, ndugu yetu